Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kwetu Machi 7 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, wanawake vijijini Tanzania wakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa elimu ya afya ya uzazi na vifaa tiba. Jaji mkuu wa Irani atoa onyo kali kwa wanawake wanaokiuka maadili ya mavazi nchini humo. Kiongozi wa upinzani wa Belarus apewa kifungo cha miaka 15 jela kwa tuhuma za kupanga mapinduzi. PDP waandamana kupinga matokeo rasmi ya uchaguzi wa rais nchini Nigeria. Naam, karibu kwenye taarifa yetu ya kwanza inasema kukosekana kwa elimu ya afya ya uzazi na vifaa tiba katika hospitali za vijijini nchini Tanzania kumetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wanawake kutohudhuria kliniki, hali inayopelekea kujifungulia majumbani. Upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi unakabiliwa na changamoto mbalimbali katika jamii. Licha ya umuhimu wake, lakini bado wanawake na wasichana wanaendelea kupitia vipindi vigumu na hivyo kuwatia hofu, hasa pale inapofika wakati kujifungua, huku malalamiko yao wakielekeza kwa serikali na wanasiasa, ambapo wamekuwa wakidai kutetea maslahi ya wanawake na wasichana. Serikali ya Tanzania imeweka mipango kuwa kila wanawake anapokwenda kujifungua anapatiwa huduma bure za uzazi, hali ambayo kwa sasa kikubwa imekuwa ikikinzana na kauli zao na kupelekea jamii kutokufahamu ni huduma gani ambazo viongozi wanazizungumzia. Aidha, serikali ilitenga kiasi cha bilioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba katika mwaka wa fedha 2022-2023, huku bilioni 74.3 zikiwa tayari zimetolewa katika kumaliza changamoto ya upungufu wa dawa na vifaa tiba nchini Tanzania. Suala ambalo wanawake wamebaki na maswali, wapi vifaa hivyo vimepelekwa, kwa sababu hata wanapotakiwa kwenda katika hospitali ya mkoa wamekuwa wakikosa baadhi ya vipimo na kutakiwa kwenda katika hospitali binafsi. Na taarifa ya pili inasema kuwa jaji mkuu wa Irani Gholamhossein Mohseni amesema kwamba wanawake wanaokiuka maadili ya Kiislamu kwenye mavazi yao wataadhibiwa. Taarifa hiyo imetolewa na chombo rasmi cha habari cha serikali cha Irani, ikionekana kuwa ni himizo la sheria hiyo kali inayosababisha maandamano ya kitaifa kwa miezi kadhaa na kupelekea msako mkali. Mohseni Ejei amesema kwamba mwanamke kutovalia hijabu ni sawa na kuonyesha dharau kwa taifa hilo la Kiislamu pamoja na misingi yake. Amesema kwamba serikali itashirikiana na mahakama kuhakikisha kuwa wanaokiuka sheria hiyo wataadhibiwa vikali. Kifo cha mwanamke wa Iran wa Kikurdi Mahsa Amini Septemba 16 mwaka jana akiwa mikononi mwa polisi kwa tuhuma za kutovalia hijabu kilipelekea maandamano makubwa ya kitaifa na kuwa changamoto kubwa zaidi kwa utawala wa Kiislamu wa Irani uliobuniwa mwaka 1979. Msako mkali ambao umekuwa ukifanywa na maafisa wa usalama tangu wakati huo umetuliza maandamano hayo katika wiki za karibuni. Na taarifa kutoka taifa la Belarus linasema kiongozi wa upinzani wa nchini humo Sviatlana aliyeko uhamishoni amepewa kifungo cha miaka 15 jela licha ya kutokuwepo nchini baada ya kupatikana kwa hatia ya jaribio la mapinduzi. Uamuzi huo wenyewe ameutaja kuwa adhabu ya kujaribu kukuza demokrasia ya Belarus. Mwenye umri wa miaka 40 ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa Kiingereza alikimbilia kwenye nchi jirani ya Lithuania mwaka 2020 baada ya kugombea uchaguzi wa rais dhidi ya kiongozi wa sasa Lukashenko, ambapo matokeo yake yanaonyesha kuwa Lukashenko alishinda kwa asilimia kubwa zaidi. Hata hivyo, pamoja na upinzani walipinga matokeo hayo wakidai kuwa uchaguzi uliibiwa, madai hayo yalikanushwa vikali na Lukashenko ambaye alimetawala Belarusi kimabavu kwa karibu miongo mitatu. Hali hiyo ilipelekea maandamano makubwa ya kitaifa dhidi ya utawala wa Lukashenko ambaye ni rafiki wa karibu wa rais wa Russia Putin, wakati maafisa wa usalama wakikamata wapinzani na kulazimisha baadhi yao kutoroka nchini.
Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa leo DW24 Swahili unasema wanachama wa chama cha upinzani cha People's Democratic Party nchini Nigeria waliandamana hadi ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupinga matokeo rasmi ya uchaguzi wa rais hivi karibuni. Tume hiyo ilimtangaza mgombea wa chama cha tawala cha All Progressive Congress Bola Tinubu kuwa mshindi wa uchaguzi Februari 25 mwaka huu, ambapo ulikumbwa na matatizo ya kiufundi yaliyochelewesha upigaji kura. Vyama vya upinzani vinasema uchaguzi uliibiwa na kuibua changamoto za kisheria. Mamia ya wafuasi wa chama cha upinzani People's Democratic Party waliimba walipokuwa wakiandamana hadi makao makuu ya taifa ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au INEC. Maandamano hayo yaliongozwa na mgombea urais Atiku Abubakari na maafisa wengine wa chama yaliandaliwa kupinga matangazo la wiki iliyopita la mgombea wa chama tawala cha Bola Ahmed Tinubu kama mshindi wa kura za urais Februari 25. Waandamanaji wengi wao wakiwa na mavazi meusi waliimbia kwamba Abubakari alishinda kura na kusema INEC ni mlaghai, alipindua matakwa ya watu. Alisema tuna ushahidi kwamba tulishinda uchaguzi huu kwa kishindo, lakini tunachodai ni kwamba kwa sasa Mohamed Yakubu hajafanya mapitio ya matatizo yaliyopo, anapaswa kupitia tena makosa hayo. Hayo ndiyo matakwa yetu. Hiyo ni taarifa ya msemaji wa kamati wa kampeni ya urais wa PDP. Paulo Ibe, mshauri wa Bakari kuhusu habari, pia aliandamana Jumatatu na alisema huu ni uchaguzi mbaya zaidi katika historia yetu ya kidemokrasia. Kulikuwa na matarajio mengi ya wananchi wa Nigeria, walikuwa wanatafuta kiongozi ambaye atawaletea pamoja na kuanza mchakato wa uponyaji. Kile ambacho tunachotaka kwa kweli, kile ambacho kimepatikana ni wizi, alisema Bwana Ibe. Polisi waliokuwa silaha nzito waliwazuia waandamanaji hao na kuwavamia maeneo ya majengo. Afisa wa INEC hawakuhutubia wanachama wa chama hilo na malalamiko. Uchaguzi wa rais na mbunge ulikuwa na ucheleweshwaji wa wafanyakazi na kushindwa kwa mfumo. INEC ilisema ucheleweshwaji ulisababishwa na masuala ya vifaa na vitisho vya usalama katika baadhi ya maeneo, lakini mashine mpya za INEC za kuidhinisha wapiga kura zilishindwa kufanya kazi ipasavyo katika majimbo mengi. Mwisho wa wiki, INEC ilifanya kikao na viongozi kukagua uchaguzi huo na kujiandaa vyema kwa uchaguzi wa ugavana Machi 11. Wiki iliyopita mgombea wa tatu Peter Obi alitangaza kuwa pia alishinda uchaguzi na alithibitisha hilo kwa Wanigeria mahakamani. Siku ya Jumapili, balozi wa Marekani nchini Nigeria Mary Beth Leonard alisema uchaguzi wa rais umeshindwa kukidhi matarajio. Tinubu ametoa wito kwa kuwepo kwa umoja na kusema anataka pande zote kufanya kazi naye kwa ajili ya kuwa na nchi bora zaidi. Wataalamu wanasema bila kujali jinsi mambo yatakavyokuwa, rais atakuwa na masuala makubwa ya kushughulikia, ikiwa ni pamoja na kuenea kwa ukosefu wa usalama, uchumi dhaifu, mifumo ya afya na elimu iliyo na matatizo. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kupitia kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com. Vile vile unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.